Baada ya kuwa na sintofahamu na vuta ni kuvute ya muda mrefu ambapo inamkabili Clement Mzize na klabu yake ya Yanga baada ya klabu hiyo kukataa ofa nono kutoka vilabu vikubwa barani Ulaya na kukataa kumuuza Clement Mzize. Na baada ya sintofahamu hiyo, na afisa habari wa Simba Ahmed Ally ameingilia kati ilo swala na kumshauri Clement Mzize aondoke Young African. Ahmed Ally amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha ya mshambuliaji huyo wa Young African Clement Mzize akiwa amevalia jezi ya Taifa Stars ya Tanzania, na chini kwenye caption Ahmed Ally ameandika na kusema, "Ni wakati sahihi wa mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walidi," akimaanisha Clement Mzize, "kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele ilikuwa bahati mbaya, kwa Faisali tukasema haitojirudia tena, lakini sasa Walidi, hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji na upotoshaji wa bei isiyoendana na uhalisia. Ni lugha ya kificho ya kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hii siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei na sasa ni zamu ya Walidi. Kwako Walidi, wewe endelea kupigania Tanzania, sisi tunakupambania na mwisho wa siku tunakukabidhi ushindi inshallah." Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, baada ya sakata linalomuhusu Clement Mzize na klabu yake ya Yanga. Je, wewe una maoni gani hapo chini? Na tukumbuke Clement Mzize amekuwa na mwendelezo mzuri wa michuano inayopigwa huko Chani, na jana kama siku mbili zilizopita Taifa Stars iliibuka na ushindi wa magoli 2 dhidi ya Madagascar na magoli yote mawili yakiwa kambani na mshambuliaji Clement Mzize kutoka The Young African. Na baada ya hiyo mechi Yanga FC wamepandisha dau la Clement Mzize na kukataa ofa nyingi sana ya vilabu vingi sana barani Ulaya. Sasa hilo limezua gumzo sana mtandaoni na mpaka saizi bado Yanga hawajaweka sababu ya kukataa kumuuza Clement Mzize mshambuliaji wao, lakini Ahmed Ally ameamua kumfumbua macho Clement Mzize na amemwambia kwamba aendelee kupambania Taifa Stars huko Chani, lakini sisi tunaendelea kumpambania. Je, wewe una maoni gani? Maoni ya Ahmed Ally ameona ni wakati sahihi wa Mzize kutimiza ndoto zake kwenda kucheza nje ya nchi. Wewe shabiki wa Yanga, shabiki wa mpira, una maoni gani? Tukutane kwenye comment hapo, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata video kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi next time, keep watching, bye bye.